Matumaini yangu ni kuwa ubuheri wa afya. Mimi ni Daniel Amando na kukaribisha tena katika kipindi cha simulizi, simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Mchuma Janga. Mchuma Janga hula na wakwao, simulizi ambayo imeandaliwa vyema kabisa na Moses Sakila. Tafadhali makinika nami mwanzo hadi mwisho. Karibu msikilizaji. Baada ya misukosuko yote ambayo tuliiona katika sehemu ya kwanza, hatimaye Kirundu alishtuka kutoka usingizini. Moyo wake ulienda mbio kutokana na ndoto ya kutisha aliyokuwa ameota. Alijiuliza maswali mengi kuhusu ndoto ile bila kupata majibu sahihi kabisa. Alishindwa kujua ndoto aliyoiota ilikuwa na maana gani katika maisha yake. Zaidi ya yote, alizidi kujawa na hofu kubwa katika nafsi yake. Aliinuka alipokuwa amelala, akakaa kitandani huku miguu yake akiburuza-buruza sakafuni. Kwa muda alinyanyua mikono yake juu kama mtu aliyeshangilia ushindi. Akanyanyua sehemu ya kifua chake juu, akapanua midomo yake na kuanza kujinyosha nyosha viungo vyake. Na kisha aliinuka kutoka kitandani. Na kabla hajasafisha uso wake, Kirundu alikwenda jikoni kuangalia kama mama yake atakuwa aliacha chochote. Alifunua sufuria moja na kukuta vipande vitatu vya mihogo vilivyokuwa vimebakia. Bila kuchelewa, alianza kutafuna kimoja baada ya kingine mpaka alipohakikisha amebakiza mchuzi tu ndani ya sufuria. Aliukinga mdomo wake na kumimina mchuzi wote uliokuwa umebakia kwenye sufuria, na kisha alielekea kusukutua mdomo wake kabla kuendelea mambo mengine. Alitoka nje na kukaa kwenye kimtumbwi kidogo kilichokuwa kimewekwa upenuni mwa nyumba yao, sehemu ambayo wageni wote wanaowatembelea hukaribishwa kuketi. Kabla ya mkao ule kukolea, alikumbuka kuwa mama yake alimwachia jukumu la kufyeka majani yaliyokuwa yameota kuizunguka nyumba yao. Pengine mama yake alimtaka afanye kazi hiyo ili kupunguza mbu waliokuwa wakimsumbua hasa wakati wa usiku, au pengine aliogopa nyoka wakali na welevu wasiwavamie. Aliingia ndani na kutoka akiwa ameshika kwanja na kuanza kufyeka kuanzia mbele ya nyumba yao kuelekea upande wa nyuma. Alijitahidi kufyeka kwa uangalifu ili ahakikishe anamaliza majani yote. Akiwa katika kazi hiyo, alihisi kuchomwa na kitu chenye ncha kali chini ya mguu wake wa kushoto. Alipoinama kuangalia kitu gani kilichokuwa kimemchoma, akagundua kuwa alikuwa amechomwa na kipande cha msumari. Kipande cha msumari ambacho kilikuwa kimefunikwa ardhini, kilichotoboa kanda mbili yake mpaka kufikia mwili wake. Aliinama kuutoa msumari ule ulioonekana kutoathiri sana mguu wake, zaidi ya kuacha kimkwaruzo kidogo tu kilichoruhusu kiasi kidogo cha damu kuchuruzika. Na kabla hajainuka, alihisi mikono ya mtu imeyafumba macho yake. Hakuwa na wasiwasi sana, kwani aliamini kuwa mikono ile ilikuwa ya mtu aliyekuwa anamfahamu kabisa, labda alikuwa akimtania tu. Gedalia, acha utani, mwenzako nimeumia miguuni. Alisikika Kirundu akisema maneno hayo, akijaribu kukisia ni mtu gani aliyemfumba macho. Kila alipojaribu kupapasa kwa nyuma yake ili angalau ambashiri mtani wake hata kwa mavazi yake tu, hilo lilishindikana, kwani mtani wake alisogeza mwili wake nyuma zaidi ili asimpe nafasi ya kumgusa na kumfahamu kirahisi. Hali hiyo iliendelea kwa muda kiasi kwamba Kirundu alikuwa tayari ameanza kupandwa na hasira, maana mchezo huo ulikuwa umeanza kugeuka kuwa karaha. Mara tu alipofumbuliwa macho Kirundu alishangaa. Aliyekuwa amemfumba macho yake hakuwa mchumba wake Gedalia, bali alikuwa Lutufyo, rafiki yake waliopotezana kwa muda mrefu tangu wahitimu darasa la 7 hapo shule ya msingi Bukemba miaka mitatu iliyopita. Alishangaa kuona namna Lutufyo alivyokuwa ameshanenepa na kupendeza kiasi kile. Chini alikuwa amevaa jinzi ya rangi ya bluu na juu amevalia fulana nyekundu na miguuni alikuwa ametinga raba nyeupe. Kirundu aliahirisha kwanza zoezi la kufyeka kwa muda ili amkaribishe rafiki yake. Walielekea uwani. Lutufyo alikaa kwenye mtumbwi, Kirundu akapitiliza ndani. Punde akatoka na kibuyu cha chumvi na chupa ya mafuta ya taa ili apake kwenye jeraha lake. Alimkuta rafiki yake amekaa juu ya mtumbwi, mkononi ameshika simu aliyoonekana kuifutafuta kwa mikono yake mara kwa mara kama iliyoingiliwa na vumbi. Unashangaa nini Kirundu? Mambo yote mjini, wala haihitaji nguvu. Dunia yote nimeiweka mkononi. Kila kitu nakiona hapa. Wewe kalia kijijini tu, utazeekea hapa. Hem, tazama ulivyochakaa, utafikiri kondakta wa daladala. Lutufyo alimtambia Kirundu baada ya kuona anaishangaa simu yake. Umewezaje kupata simu nzuri kiasi hicho Lutufyo?
Niambie, nami naitamani sana. Lutufyo aliendelea kumweleza kuwa ni maisha ya mjini tu ndio yangeweza kumpatia kila kitu alichokihitaji, ikiwemo simu hiyo. Alimweleza jinsi ilivyo rahisi kupata kazi mjini kuliko kijijini. Punguza ushamba dogo. Mjini unaweza kuishi kwa kuuza maji tu. Kama una roho ngumu, unaweza kubeba unga ukapata fedha nyingi sana. Ukipenda pia unaweza kuchangamka stendi au usiku mitaani ukapata hela za kumwaga. Mama yako na huyo Gedalia watakusahau kabisa. Mimi Jumanne asubuhi narudi mjini. Ukipenda tunaweza kuondoka pamoja. Lutufyo alizidi kumsisitiza. Maneno yale yalimwingia Kirundu sana, hivyo akawa na shauku kubwa ya kufika mjini tena mapema iwezekanavyo. Alichukua kwanja lake na kuendelea kufyeka huku akimsubiri kwa hamu mama yake ili amweleze taarifa hizo. Aliwaza mambo mengi sana ambayo angeweza kuyakamilisha baada ya kufanikiwa huko mjini. Aliitazama nyumba yao iliyokuwa imeezekwa kwa nyasi ambazo zilikuwa tayari zimeanza kuoza baada ya kuliwa na mchwa kwa muda mrefu. Baada ya kutoka mjini, alipanga kuijenga nyumba yao kwa mjengo wa kisasa na kuiezeka kwa mabati, maana mbali na paa lao kuoza, mvua ilikuwa ikinyesha hasa nyakati za usiku. Yeye na mama yake alikuwa hawawezi kabisa tena kuendelea kulala. Badala yake walisimama wima ili kusubiri mvua itakapokatika. Pamoja na yote hayo, ni mwaka mmoja na miezi kadhaa tu iliyokuwa imepita tangu Kirundu aamue kujitosa kumchumbia Gedalia. Tatizo lililosababisha ndoa isifungwe mapema ni upungufu wa pesa za kumposa mchumba wake na maandalizi ya ndoa hiyo. Safari yake hiyo ya mjini labda ingetosha kabisa kuwa jibu la kufanikisha kumwoa Gedalia, kwani baada ya Kirundu kukosa pesa za kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza, Kirundu aliamua kukata shauri la kutaka kuoa tu, maana juhudi zake za kutaka kuendelea na masomo ziligonga ukuta. Kirundu aliweka juu ya mtumbwi kalamu na karatasi, akainuka kwenda kumpokea mama yake ambaye alikuwa na kila dalili ya kuchoka kutokana na alivyokuwa na hema. Oh mama, karibu. Mama, hata hivyo leo nina taarifa nzuri sana. Wewe pumzika kwanza, halafu nitakwambia. Kuanzia sasa ufukara wetu utabaki historia. Kirundu alianza kumwandaa mama yake. Na bila kujali maneno ya Kirundu, mama yake aliingia ndani, akatoka na kisu, akafungua kile kigunia na kuanza kumenya viazi ili apike kwa ajili ya chakula cha mchana. Wakati anaendelea kumenya viazi, Kirundu alianza kumweleza dhamira yake ya kutaka kutimkia mjini, kutafuta maisha. Mama Kirundu alimsikiliza kwa makini sana, huku akitafakari kwa kina maelezo yake. Lakini pamoja na yote ambayo Kirundu alijitahidi kumweleza mama yake, taarifa ile haikumfurahisha kabisa mama yake, kwani hakuwahi kuwaza kuwa siku moja mwanaye angeweza kufikiria kwenda kuishi mjini na kumwacha Bukemba peke yake. Hivyo aliamini kuwa kuna mtu atakuwa amemshawishi kufanya hivyo. Mwanangu, nani amekupa mawazo ya kwenda mjini? Kirundu hakujibu kabisa kwa haraka mpaka alipokiinamisha kichwa chake na kukiinua mara kadhaa. Mama, Lutufyo ndio amekuja hapa akanieleza jinsi maisha yalivyo rahisi sana huko mjini kuliko hapa kwetu kijijini. Ameniambia nikienda mjini nitapata kazi ambayo itaniwezesha kupata pesa, mama, ili tubadilishe maisha yetu hapa na pia niweze kumuoa Gedalia. Sasa ninafikiria kumkubalia kwamba niende na mimi pia huko mjini. Kirundu alimjibu mama yake huku akiendelea kupata wasiwasi kutokana na mwitikio wa mama yake. Kabla mama Kirundu hajajibu chochote, alifika mjomba Mlimi. Kaka, karibu. Mjomba Mlimi alikaa kwenye mtumbwi. Aliomba apewe maji ya kunywa maana jua lilikuwa kali sasa, lakini pia alikuwa ametembea mwendo mrefu kutoka nyumbani kwake. Baada ya mjomba Mlimi kumaliza kunywa maji, mama Kirundu alisema, ni bora kaka umekuja, maana nilikuwa natafakari ni jinsi gani ambavyo ningeweza kukupata. Unaweza kusikiliza huu uchimvi wa mpo wako naye. Eti anasema anataka aende mjini kutafuta maisha. Wewe mwenyewe unajua, mjini hatuna ndugu yoyote kule ambaye anaweza kumsaidia mtoto huyu pindi atakapopata matatizo. Sasa akienda huko, si ndio tutaambulia kuletewa mzoga tu? Mjomba Mlimi alimtazama Kirundu kwa macho ya ukali iliyojaa hasira, akasema, wewe mtoto unataka kutuletea balaa gani tena? Nani unayemjua huko mjini atakayekusaidia ukifikwa na matatizo? Baba yako amemtelekeza mama yako na kumwendekeza yule mama yako mdogo wa Kaziba. Ni lini mara ya mwisho alikuja kuwajulia hali? Na wewe unataka umwache peke yake mama yako? Sitaki kusikia tena habari za upuuzi huu. Kama nikisikia tena upuuzi wa aina hii, hakika nikitoka Kaziba na kufika huku kwa ajili yako, utanitambua. Kirundu alimjua vyema mjomba wake. Alimjua hakika kuwa mjomba wake ni mkali sana. Amewahi kusikia kuwa hata wanakijiji wa Kaziba wanamwogopa sana, kiasi kwamba hakuna mwanakijiji yoyote anayeweza kuthubutu kuiba ama kulisha mifugo yake kwenye mashamba yake. Ndizi zinakomaa, Zinaiva na wakati mwingine zinaozea shambani, lakini hakuna aliyesogelea shamba lake. Vikao vyote vya kijiji ili vinoge lazima mjomba Mlimi awepo. Mjomba, ni Lutufyo. Lutufyo ndiye alinishawishi niende mjini. Amenieleza vyema kabisa kwamba huko mjini kuna mafanikio na zipo kazi nyingi za kufanya. Hivyo nikaona kuwa ni vyema na mimi niende. Ndio maana nilijaribu kumwambia mama ili nami anipatie kibali niweze kufika huko. Lakini siendi tena, maana nasikia yeye mwenyewe anaishi ndani ya chumba kimoja pamoja na rafiki zake wengine watatu. Kilundu alimjibu mjomba wake Mlimi bila kumwangalia usoni. Mimi nimeshamaliza. Dada, hakikisha Kilundu haondoki hapa, na wala sitaki tena mjadala huu uendelee, maana ni upuuzi mtupu. Mwezi ujao nitakuja kumchukua Kirundu ili nimpeleke kwa mzee Kijogoro akajifunze ufundi seremala, maana sio vizuri akae hivi hivi wakati kalenda yake inazidi kusonga mbele. Nilishaongea na mzee Kijogoro akasema atakuwa na nafasi ya kuanzia mwezi ujao, maana kwa sasa amebana na maandalizi ya shughuli za kilimo. Dada, mchelea mwana kulia kulia mwenyewe. Mjomba Mlimi alimaliza kwa mwendo huo. Usiku kuamkia Jumanne, Kirundu alikosa kabisa usingizi. Kila alipojaribu kujilazimisha ili alale, usingizi ulipaa kabisa. Ilipofika saa 11 alfajiri, Kirundu alianza kusikia jogoo akiwika kwa kupokezana. Baada ya muda alisikia watu wanapita katika njia iliyokuwa jirani na nyumba yao. Aligundua kuwa tayari watu walikuwa wameshaanza kwenda mjini kuuza mazao na shughuli mbalimbali. Ilikuwa ni kawaida ya wakazi wa Bukemba kuamka mapema kwenda kijiji jirani, kijiji cha Kitobe, kijiji ambacho kina gari moja tu linalojulikana kama Katikamwe, ambalo ndiyo tegemeo la wakazi wa vijiji vya Bukemba. Ukichelewa kufika kituoni tu Katikamwe likakuacha, ujue wewe siku hiyo mjini huendi tena, inakubidi upange safari hadi siku nyingine. Je, Kilundu ataweza kuhimili kuendelea kuishi katika kijiji cha Bukemba hali ya kuwa anaijua njia ya kuelekea mjini? Mjini ambako ameambiwa kuna mafanikio. Tayari amekwisha kuona mfano kwa rafiki yake Lutufyo ambaye tayari anamiliki simu ya gharama. Mimi ni Daniel Amando, msimulizi wako, lakini mwandaji wa simulizi hii ya Mchuma Janga, Mchuma Janga hula na wakwao ni Moses Sakila. Tafadhali ungana nami katika sehemu nyingine ya simulizi hii.